Na katika maisha, ndugu zangu, hata yale makabila madogo madogo mnayoyadharau yanaweza kutenda matendo makubwa au mema pia, si ndio? Kuna fulani anasema hili limefanyika na sehemu fulani, limefanyika na kabila fulani. Kwa Mungu hakuna hiyo. Na kitabu cha Mwanzo kinaongelea mambo makuu mawili: kuumbwa kwa ulimwengu na kuumbwa kwa mwanadamu. Na kwa namna hiyo Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi kwa siku sita, ya saba akapumzika. Maana yake nini? Mimi na wewe pia tunafundishwa kufanya kazi siku sita, ya saba tufanye nini? Kupumzika. Tunalala usingizi? Hapana, maana yake ni siku ya kumwabudu Mungu. Ndiyo alisema ni sabato ya Bwana. Ndiyo maana kila dhehebu la dini inakuwa na siku yake ya kusali, yaani kupumzika, kumshukuru Mungu. Katika historia ya uumbaji kulikuwa hakuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano hiyo mpaka Jumamosi, hamna. Ni Agano Jipya tu inataja sehemu fulani Jumapili ambapo Maria Magdalena alienda kupaka Yesu mafuta, kaburi lake alivyoenda kumpaka manukato. Ndiyo inapotaja Jumapili tu katika Agano Jipya. Lakini katika maandiko matakatifu historia na siku ya kwanza, siku ya pili, akaenda hivyo mpaka siku ya saba alipopumzika. Jambo jingine la msingi katika historia ya kuumba kwa ulimwengu, Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 hadi 27. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tukapewa mamlaka tukatawale viumbe vingine, samaki wa baharini, ndege wa angani na mimea yote pamoja na wanyama wote. Kwa hiyo binadamu alijaliwa mambo makubwa akili, utashi, roho, pia na uamuzi ule kutoka moyoni, nitende hili au vipi. Amejaliwa karama. Na kwa namna ya pekee kitabu cha Mwanzo kinakufundisha wewe na mimi pia kutunza mazingira. Pale ulipo tunafundisha kutunza nini? Mazingira. Ndio maana mababa maaskofu waliandika waraka wa Kwaresma ule 2017 ulihusu pia kutunza mazingira. 2017 waraka ule Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limeweka msisitizo katika mazingira. Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka kinakuwa na sura 40. Na kinaitwa ni kitabu cha Kutoka kwa sababu gani? Wana wa Israeli walitoka Misri kwenda nchi ya ahadi, na waliongozwa na Musa, Yoshua na Huri. Kwa namna ya pekee katika safari yao waliweza pia kuongeza viongozi wa kuwasaidia mambo kadha wa kadha jinsi walivyosafiri. Na kitabu cha Kutoka kinaonyesha wale wote wanaomtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo fulani fulani, mambo hata yanayohusu maisha yao, wakijiweka mikononi mwa Mungu wanashinda. Maana yake ni nini? Taifa la Israeli lilijiweka mikononi mwa Mungu wakiongozwa na Musa. Taifa la Misri lilijiweka mikononi mwa Farao wakashindwa, kwa maana Farao ni binadamu. Kwa hiyo hawezi kushindana na Mungu. Fimbo ya Musa ndiyo iliyokuwa inafanya kazi kuonesha maweza ya Mungu. Na mapigo 10 ndiyo yaliyothibitisha kwamba kwa kweli hawa wana wa Israeli wanaongozwa na Mungu. Katika safari yao walipata matatizo njiani, shida mbalimbali. Mathalani, tunasoma sura ya 16 pale walivyokosa chakula, Mwenyezi Mungu akawapa kware, baadaye akawapa mana wakala. Zaidi ya hapo, Sura ya 17, baada ya kula wameshikwa na kiu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa apige mwamba, maji yakatoka, wakanywa. Walivyoendelea akakuta pia sehemu fulani maji ni machungu. Musa akaambiwa aweke fimbo yake, maji yatakuwa matamu, na akafanya. Hayo yote yalifanyika kwa mkono wa Mungu kupitia Musa. Wakavuka bahari ya Shamu, wakaingia njia ya ahadi. Na maneno waliosema yanapatikana ile sura ya 14 na 15. Wengine wana nguvu katika magari, wengine katika silaha, lakini sisi katika jina la Bwana. Hivyo ndugu zangu, tunapomtegemea Mwenyezi Mungu katika safari yetu, kuwa na imani thabiti, japo matatizo mbalimbali yaliyowapata wana wa Israeli yanatupata na sisi katika maisha. Mapigo 10 tumekwisha kuyaona katika maisha, mambo mbalimbali, kukosa vitu fulani kama alivyokosa wenzetu, kuwa na shida za hapa na pale waliona wenzetu. Hivyo jambo la msingi ni kuendelea kumtegemea Mungu. Ni katika kitabu hiki cha Kutoka, Mwenyezi Mungu pia aliweka ahadi na agano na hao wana wa Israeli. Ile sura ya 19 walipewa amri 10 za Mungu, ndizo akazipokea Musa alipotoka mlimani, na amri hizo wakaambiwa waziishi. Ni maneno 10 ya Mungu, na hizo zinadhihirishwa pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ambalo pia ndilo tunakumbuka kifo pia cha Musa. Wana wa Israeli pia walikuwa na sanduku la agano. Sanduku la agano lilibeba mana ambayo waliambiwa ni ya kula hapo hapo, lakini walikuwa na chungu kilichowekwa ndani. Kaambiwa wale wanaoibakiza itaharibika, maana yake waendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kulikuwa na hizo mbao za Torati, waendelee kushika neno la Mungu. Kwa namna ya pekee, fimbo ya Musa pia wakipumzika ilikuwa inawekwa katika sanduku la agano. Tuendelee katika maisha yetu, hasa kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu katika shida na katika raha. Kitabu cha Mambo ya Walawi kinahusu zaidi sheria, kinakuwa na sura 27. Kwa namna ya pekee ni sheria juu ya matoleo ya sadaka kama nilivyosema, kuwekwa wakfu makuhani, sheria ya vitu najisi na visivyo najisi, siku ya majuto, sheria juu ya maisha ya matakatifu na uabudio. Maana yake katika kitabu hiki kama nilivyosema kilikuwa kimejaa zaidi sheria. Na kwa namna hiyo ilikuwa pia utaratibu wa kutoa sadaka. Ndiyo maana kuhani alikuwa anaambiwa katika kutoa sadaka akute amejitakasa na asiwe na unajisi wowote. Nimesema mwanzoni, kugusa mtu aliye mfu kadiri ya sheria ya Kiyahudi maana yake unakuwa najisi. Hivyo walijitahidi. Pale kuhani anapoanza kwenda kuadhimisha sadaka, kwao ilikuwa hapaswi kulala. Kwa nini? Unapolala alafu kaamka tena unaanza kupiga mswaki, ulikuwa unataka kuoza. Kwao walikuwa na sababu huo pia ni unajisi. Kwa hiyo alikuwa haruhusiwi kulala. Kulikuwa na sheria kali katika kitabu. Kwa hiyo kwa namna ya pekee alikuwa anakesha, fanya makesha hivyo hivyo, baki hivyo hivyo, kuepuka kuwa na unajisi. Ndiyo maana mambo mengine Kristo katika Agano Jipya anasema iliandikwa hivi, lakini mimi nasema hivi. Kulikuwa pia na desturi nyingine ambazo zilikuwa kama mapokeo, waliziingiza kwa imani kwamba ukifanya hivi unapata adhabu. Ndiyo maana katika Agano Jipya Yesu anamponya mtu siku ya Sabato, ambayo ilikuwa ni kinyume cha sheria. Akasema, lakini ng'ombe wako, punda wako akianguka kwenye kisima siku ya Sabato utamuondoa? Wakashindwa kujibu au wakapata kigugumizi, kwa sababu alikuwa anaongozwa zaidi na sheria. Sheria ziko kwa ajili ya kumsaidia binadamu na sio binadamu kwa ajili ya sheria. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa maneno mengine, unapokuwa na mgonjwa aliyezidiwa katika imani yetu na katika ibada zetu, unaruhusiwa kwenda kumpeleka hospitali. Hata ukikosa ibada, umefanya tendo la huruma. Pole pole tu pale unapokaa. Kitabu cha Hesabu ilikuwa inahesabu watu, kuhesabiwa kwa watu wa Israeli, habari ya Waisraeli kuzunguka jangwani. Walizunguka miaka hiyo yote, natajwa miaka 40, miaka 400 wanazunguka. Na pia kinaitwa kitabu cha Hesabu kwa sababu ilichukua pia hesabu ya watu. Ilikuwa kujua watu waliokufa tangu walivyosafiri kutoka nchi ya ahadi. Ni sehemu pia ya kuchukua sensa. Unaposikia serikali inachukua sensa, maneno haya wameipata katika kitabu cha Hesabu. Kujua idadi ya watu katika nchi, katika taifa, wamepata katika kitabu cha Hesabu. Kuhesabiwa kwa watu ilikuwa pia ni namna ya kujua watu ambao wapo katika ulimwengu huu, katika nchi kadhaa, katika nchi fulani. Ndio zoezi hilo linaendelea katika kila ulimwengu. Na kwa namna ya pekee, kitabu cha Hesabu kina matukio kadhaa. Tukio la kwanza, ile sura ya 12, tunaambiwa Miriam dada yake Aaron alipatwa na ukoma. Alipatwa na ukoma kwa sababu gani? Alikuwa anamwambia, kwa nini wewe unaendelea kumtii Musa? Kila kitu anakuambia unatenda. Usitende kila kitu. Kwani yeye nani fulani anamshawishi. Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe unataka kuvunja utaratibu. Akampatia ukoma. Dada huyo alilia, akaomba radhi. Musa akamwombea kwa Mungu, akapona. Nafikiri hakurudia tena. Mbele mbele ishi. Kaishia hapo. Kakoma. Akasema atashika adabu na adabu inishike. Kwa hiyo akapona ukoma wake. Maana yake mambo ya Mungu hayataki mwingiliano wa fitina, wivu, kadhalika. Pia ni katika kitabu hiki Aroni pia alifariki. Aroni alifariki pia, kosa lake liko katika kitabu cha Kutoka ile sura 32. Tunasoma alitengeneza ndama wa kuyeyusha. Wakati Musa alichelewa kwenda kuchukua amri za Mungu, alibaki mlimani. Alipochelewa akakuta watu wameanza kutengeneza miungu, akaambiwa ni kosa, na aliyeshawishi akakubali, sababu watu walimsumbua, alikuwa Haruni. Kwa namna hiyo kosa pia likampata kwa ajili yao, kama Musa ilivyompata pale alipopiga maji Meriba mara mbili. Kosa likampata Musa kwa ajili yao, sababu alilalamika, wewe unapiga maji kidogo hivi wakati tuna kiu. Piga kwa nguvu, maji tunywe ya kutosha. Unajua watu wakiwa na shida fulani, wanasema hata migome ya shuleni haitokei kwa sababu sana ya masomo, ni mara chache chache, ni kwenye mambo ya msosi na capitation, hela hela hizi na nini watu wanapenda. Kwa hiyo ndio katika maisha, na hao walinungunika sababu ya mambo hayo hayo. Sijaona wanafunzi wanalalamika kwa nini hatupati testi mara kwa mara, sijaona. Au kufanya research work mara kwa mara. Mtu akisikia mwalimu ametoka bila kusema neno, anafanya ishara ya msalaba. Endelea kusahau hivyo hivyo mpaka semester iishe. Ndio maisha ya kibinadamu.
Moyo wangu umekuambia, e Bwana Mungu wangu. Moyo wangu umekuambia, e Bwana Mungu wangu. Uso wako nitautafuta, e Bwana unihurumie. Usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia. Usikie
Taifa la Mungu, leo tunapokuwa katika hija yetu, kila mara tukifanya mambo yote na kuyakamilisha salama, tunakamilisha kwenye ibada ya misa takatifu. Maana sisi waamini wa Katoliki tunasadiki na kuamini kilele cha maadhimisho yetu yote tunayoyafanya ni katika kumalizia na misa takatifu. Ndio maana hata katika mtaguso mkuu wa Vatikano wa mwaka 1962 hadi 65, katika zile hati 16, hati ya kwanza inahusu kuhusu pia misa takatifu pamoja na ofisio, yaani sala ya kanisa. Sehemu hiyo ya kwanza ya mtaguso katika hati hizo 16 inaitwa mtaguso ulio mtakatifu mno, yaani kuonyesha uzito wake. Ndani yake kuna misa takatifu na pia kuna ofisio, yaani sala wanazosali watawa. Kwa namna hiyo imewekwa misa takatifu kama kilele cha maadhimisho ya mambo. Na sisi tunapofanya hija siku ya leo, tunalijua hilo na tunalitambua. Tunaunganisha nia zetu, ibada yetu katika tukio hili la misa takatifu. Katika Injili taelezwa habari za mwana mpotevu na baba mwenye huruma na kaka anayesikitika kwa mdogo wake kurudi. Matukio hayo ambayo yana wahusika wakubwa watatu yanakufundisha wewe na mimi toba na msamaha wao. Basi katika misa hii tunakuwa na nia mbalimbali, tunaziunganisha nia mbalimbali za wapendwa wetu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yote aliyotujalia afya njema. Vijana wetu wanaomba pia wanapomaliza muhula wa kwanza masomo waingie katika muhula wa pili wakiomba nguvu ya Roho Mtakatifu wasaidiwe kufanya vizuri katika mitihani yao. Pia wanaombea marehemu mbalimbali katika misa hii. Pia wanamshukuru Mungu kwa matokeo mazuri waliojaliwa katika mitihani yao. Pia wanaendelea kuomba mafanikio ya mtihani wa tarehe 8 mwezi wa 3 ambao wanajiandaa pia kuomba baraka za Mungu. Na mmoja pia anaombea marehemu wa ukoo wake ikiwa ni Alexandra Mtalamwa, Beneti Kazinduki pamoja na marehemu wote walioko toharani. Imeombwa na Mkristo mmoja. Mmoja anamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha. Anaomba afya njema, Mwenyezi Mungu amjalie nguvu ya Roho Mtakatifu aendeleze vizuri hasa katika masomo yake. Imeombwa na Mkristo mmoja. Pia mmoja anamshukuru Mungu kwa maongozi yake muhula wote huu alioanza. Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia, ampe mwanga wa Roho Mtakatifu aende vizuri. Pia kwa ajili ya kuombea watu wote wa vyombo vya habari wafanye kazi yao vizuri, watoe matukio ambayo ni ya uhakika na ya kweli, ili wasipotoshe ulimwengu wala raia. Pia kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, anaomba neema ya Mungu awaongoze wafanye mitihani yao vizuri katika semista hii itakayoanza. Imeombwa na Mkristo mmoja. Pia Mkristo mmoja anaombea familia yake waondokane na matatizo walionayo hasa ya kiuchumi. Pia kuombea marehemu Regina Kanika, Pastani Himiza Joshua Mhimiza. Mmoja naomba pia Mwenyezi Mungu ampe mdogo wake ajira Emmanuel Himiza. Pia kuomba maombezi ya Mama Bikira Maria awajalie na kuwalinda kwa baraka zake. Pia kuombea marehemu Gerard Steven Stanislausi na ukoo wote, na pia walioko safarini. Kuombea marehemu Clotrida Severini, Emmanuel na Gertrude na marehemu wote walio wa ukoo. Kuombea pia watoto wao, familia yao na wajukuu wao wawe na hekima na akili za kumcha Mungu. Wanaomba pia kwa maombezi ya Mama Bikira Maria. Haya yote pamoja na nia zingine ambazo hatujazitaja hapa, kila mmoja wetu tunaziunganisha katika misa hii takatifu kama kilele cha kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa mema yote aliyotujalia. Kwa tendo la ibada yetu tujiweke mikononi mwa Mungu, tukianza kwa tendo la toba. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Tunakuomba ututawale katika maisha haya, utufikishe kwenye nuru unakokaa wewe mwenyewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Mika. Walishe watu wako kwa fimbo yako, kundi la urithi wako, wakaao peke yao mwituni katikati ya Karmeli, na walishe katika Bashani na Gileadi, kama siku za kale, kama katika siku zile za kutoka kwako katika nchi ya Misri. Nitamwonyesha mambo ya ajabu. Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Atarejea na kutuhurumia, atayakanyaga maovu yetu, nawe utazitupa dhambi zao zote katika vilindi vya bahari. Wewe utamtimiliza Yakobo kweli yako na Ibrahimu rehema zako ulizowapia baba zetu tangu siku za kale. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. E nafsi yangu, Bwana amejaa huruma na neema.
Bwana
Bwana amejaa huruma.
E nafsi yangu, umuhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E Bwana, e nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote.
Yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda sawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Shangilio. Maneno yako, e Bwana, ni roho, tena ni uzima. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana-mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe upo pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Neno la Bwana.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mapendo daima. Ndugu zangu, taifa la Mungu, tunapokuwa katika mafungo yetu, hija yetu siku hii ya leo, masomo yetu yanatuelekeza zaidi na zaidi juu ya toba na msamaha. Somo la kwanza tulilosikia kutoka kitabu cha Nabii Mika limetueleza jinsi Mwenyezi Mungu anavyoweza pia kusikiliza sala hata za wanyonge. Pale mmoja anapoomba msamaha kwa Mungu, Mwenyezi Mungu yupo tayari kumsamehe. Na kwa namna ya pekee somo la Injili limethibitishwa yale ambayo tumeyasikia katika kitabu hiki cha Nabii Mika. Ndugu zangu, Injili ya Luka sura ya 15 aya ya kwanza hadi 32 kiujumla inaeleza Vitu vitatu vilivyopotea. Lakini kwa leo aliruka vile viwili akaingia cha tatu. Cha kwanza tunavyoelezwa katika Injili hii ya Luka, kuna shilingi iliyopotea na kondoo aliyepotea, na watatu ni mwana huyu mpotevu. Hivi vitu viwili, shilingi iliyopotea na kondoo aliyepotea, vinaenda pamoja. Kwa maana hivi vitu viwili ni tofauti na huyu mtu wa tatu, yaani mwana mpotevu. Shilingi haina akili, haina utashi, haina ule uwezo wa kuamua kama alivyoamua mwana mpotevu. Vile vile na kondoo. Kondoo amepotea, basi anabaki kule kule. Japo katika nyakati zetu wako mifugo ambayo wenzetu wameiweka vizuri, yaani katika mazoea inaweza kwenda kwenye malisho, muda unavyofika hata kama mchungaji hayupo, wanarudi wenyewe, wanarudi. Lakini pengine kurudi akitumbukia kwenye sehemu fulani, iwe ni shimo, hakuna wa kumuokoa, wale wengine wanaendelea na safari. Mchungaji unapokuja kuangalia katika zizi, unaona amekosekana aidha mbuzi mmoja au kondoo mmoja, ndipo unaanza kufuatilia, pengine umkute yuko hai au amekufa. Lakini akiwa na mchungaji, yeye anaangalia pale pale, yupo tayari kumrudisha, kama tunavyosikia pia katika Injili hii ya Luka, mchungaji anarudi, anaenda kumtafuta kati ya kondoo 99, anamrudisha. Sawasawa na mama aliyepotelewa na shilingi, alifajia nyumba, atafuta shilingi iliyopotea akairudisha mahali. Kwa sababu shilingi haiwezi kujitafuta yenyewe, kondoo hakuweza kujitafuta wenyewe. Mwana huyu mpotevu ana akili, ana utashi, ana moyo na roho ya utambuzi. Ndiyo maana baada ya kupata shida, baada ya kutapanya hela, akaona hana tena kitu, na kazi aliyopewa ya kulisha nguruwe, akaona anapata shida, akakumbuka maisha ya nyumbani. Kwa namna hiyo anajirudi, anaomba toba, anaomba msamaha kwa baba yake. Kama tulivyosikia katika Injili hii ya Luka, baba huyu anapomuona mwanaye anajieleza, hampi nafasi yoyote aidha ya kumkemea kwa makosa aliyotenda, bali anasisitiza watumishi, leteni kondoo aliyenona, leta pete tumvike. Anamrukia na kumbusu, kwa maana anajua huyu mtoto ametambua kwamba amekosa juu ya mbingu na amemkosea pia baba yake. Kwa maneno haya aliyokuwa anasema, hakupewa nafasi ya kujieleza zaidi. Yeye anaeleza huku baba yake anaendelea. Kwa tendo hilo linaonyesha huyu baba ni baba mwenye huruma, ni baba anaye samehe pale sisi tunavyoomba radhi, tunaposema samahani. Lakini katika ulimwengu huu wa leo, ndugu zangu, ni wachache wanaweza pia kuwapokea wana wao kama waliwaingiza hasara katika mambo fulani, kama walitapanya mali zake, au walileta pia shida katika biashara yake, aidha walimuibia au walienda na mali nyingi. Basi anaporudi, badala ya kumkaribisha na maneno haya tunayoyasikia baba mwema, anamwambia nilijua mali ikiisha utakuja. Anapojieleza, hata kama anakuwa na matatizo, mwingine atakuongezea, Mambo bado utajiju. Huyu baba sio hivyo, Mwingine anakuambia tu utajiju. Tajiju. Hapo bado. Lakini huyu hakuonesha hivyo. Ni baba wa huruma. Kaka yake mkubwa anaonyesha sikitiko. Lakini ili sikitiko si kwa sababu tu amepokelewa mdogo wake, kwa sababu yeye hajatendewa hivi. Kuchinjiwa ndama, kuvalishwa pete, kuvaa vitu vipya na kufaniwa sherehe. Imemuuzi. Ndiyo maana hakutaka kuingia katika tafrija hiyo, akawa nje. Baba mwenye huruma anamsihi na anamweleza, mdogo wako alikuwa amekwisha kufa, amefufuka. Kwa tendo hilo la kupotea amekufa. Tunakufa kiroho, tunakufa pia kimwili, hatujitambui. Kwa mdogo wako inatupasa kufanya sherehe, shangwe. Ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo anasema mmoja anapotubu na kurudi kundini inakuwa pia ni baraka. Wapendwa taifa la Mungu, somo la leo linatupa fundisho kila mmoja wetu. Wewe na mimi jiulize, uko upande wa baba mwenye huruma? Uko upande wa kijana mdogo aliyetambua akarudi na kufanya toba ya kweli? Au uko kwa kaka huyu mkubwa aliyemuonea wivu, kwa nini mdogo wake apokelewe hivyo kwa shangwe? Ndugu zangu, kwa namna moja au nyingine, kaka mkubwa huyu engeweza pia kulaumiwa kwa mambo yafuatayo. Kwanza, anasema huyu mdogo wake alitapanya fedha au mali ya baba yake kwa maisha ya uasherati. Hilo ni moja. Unamwambia hivyo, we ulikuwa naye kama ulimwacha mdogo wako? Jambo la pili, kama kaka mtu hakumshauri, na hivyo kama hujamshauri ndugu yako kumsaidia, kama tulivyojifunza Biblia katika ardhi, wewe sio mchungaji mwema. Maana yake mdogo wako anapopata shida, anapopata matatizo, wewe umsaidii, utamwambia utajiju, na itafika mahali naye inakugeukia hivyo hivyo. Usilotaka kutendewa usimtendee mwenzako. Hivi yeye alikuwa anaona wivu na anaona uchungu pia wa mdogo wake kupokelewa. Kumbe asijue kupokelewa kwa mdogo wake kunaleta furaha kubwa katika dunia, kwa sababu ingeendelea kuhangaika mno, kuendelea kuteseka mno, matokeo yake ingekuwa. Je, tunafurahia kufa kwake mtu mwovu? Lakini anaporudi na kutubu, Mwenyezi Mungu anasema anapendezwa na mtu. Hivi ndugu zangu, katika maisha tuwe tayari pia kuwasamehe na kuwahurumia ndugu zetu walioteseka, waliotoroka nyumbani muda mrefu, walioondoka wakatuudhi. Anaporudi ndugu zangu, tuwe tayari pia kuwa kama baba mwenye huruma, kuwa tayari kuwasamehe hata wanapofanya tafrija, tufanye nao tafrija, kuwapokea kwa sababu pia wamerudi kundini. La sivyo, ndugu yangu, tukiendelea hivyo tutakuwa tunapalilia mzizi wa dhambi, mzizi wa wivu na chuki. Na wivu na chuki ni kinyume cha fadhila ya mapendo. Katika maisha, ndugu zangu, wengine tunaweza kupalilia huo mzizi wa chuki, wivu katika nyanja mbalimbali. Je, mimi kama mwanafunzi ninaona wivu na naona chuki mwenzangu anapopata vizuri? Wengine anaona wivu na anaweza kumtendea mwenzake vibaya, anachukua mambo ambayo si ya kibinadamu, mara afiche daftari lake, mara afiche vitabu vyake. Yaani jamani, huo ni ushetanizimu we. Mtu anakuwa na tabia shetanishi, huo sio binadamu.
Kama umeona mwenzako amekushinda, kubali yaishe, kubali yaishe. Tumepewa karama na vipaji mbalimbali. Mwambie ndugu, mimi hili kwa kweli hili somo linanipiga chenga. Kusudi wewe kwa sababu unajua kucheza hizo chenga hizo, naomba uje forward tucheze wote, unichezeshe pole pole. Ndio ninavyoambiwa, sio naanza kumuonea wivu. Haiji ndugu zangu. Tumepewa karama mbalimbali. Tumepewa karama mbalimbali. Kwa sababu jinsi atakavyokusaidia na wewe utakavyomsaidia mwenzako, mnafungua uwanja mkubwa zaidi. Kwa sababu kuna kitu utafanya wewe, mimi sitaweza kufanya. Atafanya yule na mimi siwezi pia kufanya. Kwa namna hiyo hakuna haja ya kuoneana wivu. Wewe unamuonea wivu mwenzako anaweza mahesabu, kwa sababu wewe unapata daladala ya nini? Ye mwacha aendeleze akufundishe zaidi, upate na wewe zaidi. Kile hata kama utamfikia 100 kwa 100, walau upate hata ule wastani. Lakini si kumuonea wivu na kufunga karama yake, mara ufiche hiki, mara umsemee hivi, lengo kwa sababu tu ameweza kile. Huo ndugu zangu sio binadamu, bali ni ushetani. Na ushetani ukisha kuingia unakuwa unaishi kishetani kishetani hivi. Kwa hiyo sio vizuri. Hivi ndugu zangu, tunaalikwa kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi cha toba na msamaha. Tuwe tayari kuwasamehe wenzetu kutoka moyoni. Tumejifunza mambo mengi kuhusu msamaha, unaleta nini, shukrani, mambo mengi tunajifunza. Msamaha una nguvu, unaangalia mbele. Hivi ndugu zangu, tunapaswa kufungua sana macho, kwa sababu ndugu zangu, tunapata magonjwa mbalimbali kwa sababu hatuwi tayari kusamehe. Wewe una kilo 60, unabeba watu karibu wenye kilo 90 wamekukosea. Utashinda kutembea ndugu. Yaani hata kitu unachokasirika hata hatuoni. Hata unacho nani fulani, yani utashindwa kutembea. Mmoja nimeshaona amekasirika sana, ameshakuwa na chuki. Vipi? Ni jirani yangu amenunua gari aina ya GX. Shida nini? Ataweza kuweka mafuta. Nikamwambia akishindwa ataweka hata maji ya barafu. Kama atashinda ataweka hata maji ya barafu. Maskini. Maana yake tunapoona wivu kwa maendeleo ya mwingine, tunashindwa kusonga mbele. Mtu huyo huyo baada ya kuona wivu, mama yake mzazi alizidiwa. Sasa anajimaka kaanza kuona hapa kijijini mtu mwenye gari ni fulani. Wakaenda sasa, lazima amtume mwenyekiti wa jumuiya na katibu aende akaongee lugha nzuri ya kubembeleza. Akapata. Jamani, tupeleke mama hospitali. Wakampeleka. Alipofika anafikiri atachajiwa hela nyingi. Jamani, tunashukuru sana, Mungu akubariki. Akamwambia tuna ile hela kadogo, akasema hapana, hizo ziwasaidie. Jamaa yule akashangaa. Kumbe hivi kwa nini nilikuwa nakuonea wivu? Kwa hiyo ndugu zangu, katika maisha tusianze kuoneana wivu, maana hii fulani, yani tunapata shida mno. Magonjwa mengi tuliyo nayo na nini yakija kuingia tena hivyo wivu, ndugu zangu, tunapata magonjwa haya ma BP, sijui siku hizi unapaka Caltex, hii ni aina ya mafuta tunayokula. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana kuachana na wivu, kuachana na vilema hivyo, tusonge mbele. Kama mwenzako ana kipaji fulani, basi saidiane, saidiane, saidiane. Sisi tulivyokuwa tunasoma seminari, ndugu zangu, shule hazikuwa nyingi kama sasa hivi. Kwa chache, kipindi cha miaka 90 rudisha nyuma tu. Kwa chache. Sasa tuliwekeana mikakati, jamani, huenda sisi hatutaweza kufikia upadi na hatuwezi kuwa mapadi wote 45 ndani ya darasa. Nasema lakini tusaidiane kwa hali na mali. Anayejua hiki amfundishe huyu zaidi. Anayejua hiki amfundishe huyu zaidi. Na kweli tuliendelea kusaidiana, kufundishana kwa hali na mali. Mpaka unaona kijana mwenzako anapokufundisha, unaona we huwezi. Kama sasa bwana, kwa sababu watu wanasema mahesabu ni magumu na nini na nini, tukasema kuna mtindo. Naomba kwa sababu mahesabu hayana lugha. Naomba unifundishe ili somo la mahesabu kusudi nilielewe kwa kilugha. Hata kama nisimuleta nyewe kesho, wewe peleka huko mpaka tuelewe. Hivyo hivyo tukutane hivyo. Kama ni complete siku tuta complete huko huko. Kwa kutumia mbinu zako zote. Na kweli walijitahidi. Walijitahidi kusaidiana kwa hali na mali. Kwa kweli mpaka tulivyoenda kidarasa tukakuta tuko vizuri. Lakini tulipoenda mbele akasema jamani, hata tutakapofika mbele Mungu akitujalia tuwe tunapashana habari. Wewe umekuwa nini, umekuwa nani, basi tutakuwa tunasaidiana. Mimi katika Miaka ilipopita hivi karibu 20 hivi, nikakumbuka wenzangu tukiwa form 5 walisema hivi. Nilipokuwa naenda kusoma misa ya shukrani, nikaanza kuwakumbuka wenzangu, sababu ilikuwa sasa ni kipindi cha mitandao. Tukawapa nani fulani, hello, naenda kusoma misa ya shukrani, Mungu amenijalia nimekuwa padre. Akasema hamna shida. Tukaorganize tutakuja. Baadaye ananiandikia message. Rafiki yangu, classmate wangu, alikuwa kwenye kikundi cha mapolisi hao. Akaniambia bwana tunakuja maafande kama 25. Nikasema hapo kuna kazi. 25. Basi nasema moyoni. Kubali yaishi. Kaza watakuja. Wakapanga namna ya kuongoza misa yote na nini fulani, tunapoanza maandamano, amekuja na tarumbeta zao, kila kitu ameweka vizuri. Basi. Baada ya somo la Injili kusoma, wakapokea maafande. Wakapokea kwa hali na mali. Piga kwa tarumbeta. Somo hili la Injili ni neno lake Bwana, nasi tunalipokea kwa imani na mapendo. Wakakazana wakaweka sasa uzito. Pa, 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 pa. Na mimi nikapata mori, na woga ukaisha sababu ni misa ya kwanza. Wakapiga. Kumbe mafande wanajua. Bana bana. Hata tulipomaliza misa tukaingia kwenye ukumbi, wakaanza kukaa mlangoni. Hata wale ambao hawaingii wakafurahi. Mafande wanapopiga kiutaalamu, watu wanaposhangilia. Kwa hiyo ikasaidia pia watu wakaanza kunywa hata kinywaji kidogo kidogo, sababu unajua kama unaburudisha na huwezi kwenda sana. Unakunywa kidogo mpaka vinywaji vikatosha. Kwa hiyo kwenye misa yangu ya shukrani ya kutindikiwa na vinywaji kama ile sherehe ya Kana. Kwa ndugu zangu, kila mmoja ana kipaji chake, ana kipaji chake katika maisha. Na ndiyo maana hata kile unachotenda ukiwa mwalimu, ukiwa nani, fanya vizuri, fanya vizuri. Kio lingine la mwisho, mimi nifanya kazi nyingi kama mwalimu. Sasa nilikuwa nashangaa kwa nini watoto wetu wanapata vimaksi vidogo kama watoto wachanga. Kwa nini? Tukawa tunaweka mikakati. Mtoto akajitahidi. Sasa baada ya miaka 10 kupita, nakuta mtoto wangu niliyemfundisha yuko alikuwa anafanya kwenye ndege first gate. Nilipoingia tu hivi, Mbeya anakuja Dar es Salaam. Kijana akaniambia, mwalimu unanikumbuka? Kumbe nimeshaacha ualimu kitambo, ni padre. Nikamwambia ndio mwanangu. Lakini alikuwa Muislamu, somebody Salum. Akaniambia bwana, ulikuwa unatufundisha mno vizuri. Tukikosa nasema wale katoto jitahidi. Kwa kweli umetufundisha vizuri. Sasa mwalimu, jinsi ulivyojitahidi nikupe nini? Nikamwambia mwanangu, sababu nilipoteza sauti nyingi na kufutafuta machaki akaja kwenye kama kooni. Niletee kale kachupa kidogo cha wine ninapokuwa kwenye ndege nishushie. Kijana akaenda kuleta. Akasema mwalimu, nakupa ile grade ambayo iko katikati. Haikusumbui sana na fulani. Akasema wewe ni mwanangu ni mzuri. Kwa sababu nini? Nilimfundisha vizuri. Ni dhehebu lingine, ni Muislamu, lakini anamtambua mwalimu nilienda naye vizuri. Na kweli nilikuwa naenda nao sambamba. Kwa namna hiyo akaenda. Ndege inapofika katika kuingia usawa wa bahari, katoka akaniambia mwalimu, ikaja kwenye nafasi yangu. Ni mtu mzima, naomba itafika mahali ndege itapiga nani sana mwalimu usiogope. Nikamwambia asante mwanangu, kumbe na mimi najua jiografia ile mvutano wa nani fulani. Lakini ananifundisha tena. Kama na kweli tulivyotulia, wanatangaza ndege itacheza cheza, nikasema sasa ameshaniambia Salumu, sina shida. Napata mori, napata mori. Kwa hiyo ndugu zangu, katika maisha kaenda hivyo. Inavyoisha sasa mwalimu naisha, bado dakika 2 ndege inaanza kutua. Usisimame mwalimu. Nikasema hapana mwanangu, mpaka niambiwe na mimi. Usimame. Kwa hiyo ndugu zangu, tukienda kutendeana mazuri, tutaenda vizuri. Watu watakujali, utaenda mahali fulani, hata watu watakuangalia. Na pia inasaidia. Hata siku moja nimeenda benki, nilikuwa na shughuli za benki haraka haraka. Niko napanga foleni. Kumbe huyo aliye ndani ya keshia kule alishaniona ni mwanafunzi wangu. Akatoka kule, asema, "Padri, kwa nini unapanga mstari?" Ilikuwa padri tayari. Sasa nikaogopa, nikafikiri nimekosea. Ambapo kwanza una kazi nyingi, unatakiwa kwenda kwa wagonjwa nani? Ingia ndani haraka. Kumbe ameniokoa. Akasema samahani, mimi sikujua nani kama padri nani. Sikuvaa nguo za kipadri lakini vaa tu kawaida. Unapoteza muda hapo. Unatakiwa ingia kule, watu wanakusubiri kule. Watu wakaanza kushangaa nini nani fulani. Kumbe wanasema ukipiga chura nani unamuingiza mahali pazuri zaidi. Nikasema nani? Akaniambia nimeona nikushirikia utakaa mno padri wangu. Ndio tukaongea, unajua mimi ni fulani. Nikamwambia hudumu dada, uendelee kuwa kwenye nani ofisi hii siku zote. Kwa hiyo ndugu zangu, pale unapowasaidia watu kwa hali na mali, itakwenda vizuri. Wanakukumbuka na wako. La mwisho, tulikuwa tunasafiri pia. Sasa katika kufundisha mashule nilikuwa nawaambia watoto, jamani, katika enzi hizi Ukikutana na afande ambaye ni mwanamama, kama mna maafande huko mniambie, mnisamee. Mwanamama ambaye amegombana na bwana wake asubuhi, alafu akuta unaendesha endesha gari sivyo, atakuuliza maswali mpaka utaumwa kichwa kwenye tumbo. Na ole wako umjibu vibaya. Na kama unajibu hiyo anasema samahani afande, sikujua. Maana yake wanakuwa wakali sababu naona wewe kwanza unakosea sheria, unaenda hivi na fulani. Lakini ukifuata kile wanachotaka wanafurahi sana. Sasa katika kutoa michapo hiyo, miaka kadhaa niko kwenye gari la basi la Scandinavia, nikakuta kijana wangu ni afande mwanadada. Sasa alipoingia tu kucheki kwenye gari ile, ana nani hivi, ananiona niko kiti namba 4. Akasema, mwalimu, basi sikusumbui tena kwa sababu ulishatuambia hivi kile ukikutana na afande mwanamama aliye nani fulani, basi unajua ile story. Nikakumbuka akasema ile ya form 3. Nikamwambia basi. Sasa watu wote hawakujua ni nini. Wakasema kumbe kwenye ile haya mabasi tunapakia hata mashushushu. Na mimi nikawa mmoja wapo wa shushushu. Kumbe shushushu tu kwa sababu nilimfundisha. Maana yake katika maisha, ndugu zangu, tukisaidiana bila kuoneana wivu, tukiwa baba mwenye huruma, ndugu zangu, Yesu aliposema utapata mara mbili, utapata kweli. Lakini ukiwa na uchoyo, ukiwa na nini fulani, jamani, haisaidii. Mtu anakuwa mchoyo mpaka anashindwa kutembea. Hivi jamani, yeye unakuwa na wivu mpaka unaona kidogo usipokaa vizuri hata mdomo utapinda. Mambo mengine yametukubali ya hii ya nani fulani, kwa sababu wanasema mizizi ya dhambi ikienda mno, wanaotuambia wataalamu wa maadili, unaingia kwenye mambo ya dhambi za jamii, social sin. Kwa hiyo yani unatoka hii unaingia hii na fulani, kwa sababu itaanza kitu kidogo kidogo, unakuta umeanza nani fulani. Kuna mwingine tu akikuta hata magari yameandikwa ujumbe fulani fulani, anaanza kuchukia. Baba Dr. Faustin Kamugisha anasema maneno yote yanayoandikwa kwenye magari, wanasema ni hekima inaongea, inakufundisha mambo fulani. Nakuta gari moja limeandikwa utamaliza visigino vyenu kwa umbea. Yani anaandika kitu fulani. Haya magari ya takataka yanayobeba matakataka, unasema gari langu ni chafu, baba yako analo. Na kweli gari ni chafu. Ndio maana nikamwambia baba, kweli ukisema hekima inaongea. Hivi ndugu zangu, kuna vitu fulani vipo vinafundisha mambo mengi. Mwisho niliona WAWATA huwa na watania walikuja na kanga zimeandikwa nani kama mama. Nikamwambia naenda kule Kariakoo kutafuta kanga imeandikwa nani kama baba, bado sijapata. Kumbe maana yake katika maisha haya tunatakiwa pia kuheshimu nafasi ya kila mtu. Kama huyu kaka mkubwa alimpenda mdogo wake, asingezira kuingia kwenye tafrija, asingeanza kutaja, sababu hata yeye ingeweza kumpata hivi. Linalompata mwenzako, ndugu zangu, linaweza kukupata na wewe. Ni mazingira, amerudi, kubali yaishe, tuingie katika la kufurahi, kwa sababu kila mmoja wetu ameitwa na Mungu, anakuwa na mapungufu yake na hapa na pale. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka yake Mwana mpenzi. Upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka yake Mwana mpenzi.
Kipaumbele kwa wahitaji. TMCS moto. Asante. Mheshimiwa Baba Minde, nashukuru kwa kutukaribisha mahali hapa. Nilikuwa naongea na viongozi nikaambia mimi sithubutu kuongea naye, mtaongea naye nyinyi wenyewe. Na sitapiga simu hata kidogo. Nashukuru Mungu kwamba waliongea na wewe ukaelewana nao na nadhani mmemalizana wenyewe. Mimi simo. Mimi na neno moja. Kabla hilo moja niwapongezeni kwa kuja kwa wingi namna hii. Nilikuwa naangalia haraka haraka wakati nafika, mpaka mimi ndio nilifika mwisho mwisho kabisa. Tulifika sisi na FM tulifika mwisho, FM kundi la kwanza. Kundi la pili. Kundi la kwanza liliwahi, kundi la pili lilichelewa. Gari sio hatujachelewa makusudi. Sisi saa moja tulikuwa tuko tayari kwa safari. Tuko saa moja. Basi gari ndio likatuchelewesha. Kwa msitulaumu, sawa eh? Sisi tulikuwa wanaondoka na mlezi tena udhani utachelewa kuondoka na mlezi. Nilimwambia kabisa saa moja kamili uwe tayari, tukasali sala za asubuhi pale na nini, lakini basi gari katuchelewesha. Kwa hiyo wewe Barongo usijitambe sana umewahi, hata sisi tunataka tuwahi. Usijidhani kwamba tutapewa tena kombe kwa ajili ya hiyo. Na mwakani tukupi kombe ng'o. Na wapongezeni sana kwa kuitikia namna hii, maana nimeona ni zaidi ya vijana 400 na karibuni 500 mmefika. Inatia moyo, inatia matumaini kwamba tunatambua umuhimu wa mazoezi haya ya kiroho. Naamini hata leo vile vile watu wengi wamepata sana masuala kuhusu Biblia, si ndio eh? Tumepata kidogo Bible knowledge kidogo tumeipata. Njia nzima tunasoma, tunahadithiwa, tunaelekezwa. Kwa kweli tunamshukuru sana Baba Minde, asante sana baba na kwa kujitoa kwako huko. Langu hilo moja nataka niliseme ni kuhusiana na kongamano la Pasaka. Mwaka huu nimejaribu kumshawishi Baba Askofu Mkuu awepo na atakuwepo. Sasa kama atakuwepo, msiniangushe. Nasikia vijana? Msifanyaje? Msiniangushe. Sasa Askofu Mkuu anakuja pale na kutoka na vijana watatu. Sawa? Ile kamati ya uhamasishaji ile. Sitasema siku gani basi Askofu Mkuu atakuja, lakini katika siku hizo kuanzia Alhamisi Kuu mpaka Jumapili ya Pasaka kuna siku moja hapa atakuja. Sitaisema lini. Lakini kuna siku moja hapa katikati hapa atakuja, atakuwepo nasi kule Goba. Sasa msiniangushe. Na nimeongea au nimeangalia zile fomu zimeandikwa vizuri sana. Zile fomu za kuomba michango zina nafasi 30 za kuomba michango. Nafasi ngapi? 30. Yaani maana yake hivi, ukizungukia watu 30 kila mtu akupa bukubuku. Wewe mwenyewe uongoze hata senti 5, si ndio? Si umeona? Umeelewa ninachokisema jamani? Yaani nyinyi mliokuwa watu 400 na karibu 500, mkichukua hizo fomu leo kila mtu moja moja akaenda kutafuta watu 30 akampa hili buku tu. Sawa? Buku tu. Yaani hautashindwa kuja siku hiyo. Wangapi hawatakuja? Wangapi hawatakuja?
Wangapi watakuja? Naomba nirudie tena. Wadau hapa. Wangapi hawatakuja? Awala mmoja kajibu, wa pili hawatakuja hao. Asante chini. Wangapi watakuja? Wangapi hawana uhakika na maisha yao? Wangapi hawajielewi yani? Basi nategemea sana ile kamati ya uhamasishaji itawahamasisha kwa wingi na tuweze kweli kuitikia kwa wingi. Naomba tusione aibu kwenda kuomba hizo shilingi 1000 moja. Hata mwingine anaweza kupa 2000, mwingine akupa 3000. Tena ikizidi leta hiyo ilozidi sabani. So umekusanya hela imefika 40,000, unatoleza 30, tutahesabu pale, tunaangalia. Mimi Mchaga najua hela. Sawa? Tutaangalia pale. Umekusanya jumla shilingi 32,000. Hapo tutakubali ya kwako ngapi hapa? Leta 40 tunahesabu. Sawa? Hiyo 30 ni kianzio tu, sawa? Siku tano kwanza kukaa siku tano nje kwa 30,000 jamani, si bure na maisha si bure kabisa hayo. 30,000 kwa siku tano. Hebu chini utani bwana. Utani mimi. Kwa hiyo naomba sana tujitahidi kushiriki, tujitahidi kuja kwa wingi. Kutakuwa na mada mbalimbali zitakazotolewa siku hizo, kutakuwa na matukio mbalimbali, tutasali pamoja sherehe zile tatu za Pasaka na tuweze kumaliza pamoja kwa sherehe za ushindi wa ufufuko wa Bwana, yani Pasaka. Na basi mwishoni padre najua leo atatupatia rehema kamili na tumaini. Kuna wale niliosema kwamba walikosa nafasi ya kuungama kutokana na wingi wetu, tusingeweza tuko wawili, umati mngetuua kwanza. Mimi toka asubuhi sijaweka kitu chochote tumboni zaidi ya kunywa juisi tu tumboni mwangu hapa. Unaenda hapa sasa unajisikia kizunguzungu kabisa. Kwa hiyo mtaomba taratibu za rehema kamili zilivyo, walau ndani ya wiki moja, ndani ya siku 7 uwe umeungama. Sawa? Atasema baba vitu vingine, lakini basi walau tujitahidi leo, kesho, kesho kutwa tufanye sehemu yetu kitubio tuweze kupokea faida ya hizo rehema kamili. Sawa? Asanteni sana, Mungu awabariki. Tukutane Goma.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Nimesimama hapa kwa niaba ya wanakwaya UKOKATA Parokia Msimbazi. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake kwa kutupatia afya njema na kutufikisha katika kituo hiki cha Pugu. Pili, napenda kuwashukuru mababa waliotuongozea misa takatifu na mafungo tuliyofanya siku hii ya leo. Sisi kama wanaukokata Parokia Msimbazi tunasema asante sana. La zaidi, tulikuwa hatujui kama tutakutana na wanavyuo leo. Tulipokuja kuweka booking ya siku hii ya leo, baba mkurugenzi aliniambia kwamba tutakutana, tutakuwa na watu wengi, na akasema kwamba tupeleke mbele kidogo, lakini nikajaribu kumsihi na kumuomba, akatukubalia tuje na sisi tufanye mafungo siku hii ya leo. Hivyo tumefurahi kukutana na wanavyuo wa Dar es Salaam. Tumekutana na watu tofauti tofauti, tumeweza kufanya mafungo kwa pamoja. Sisi tuliwahi, tulianza na njia ya msalaba. Naona wenzetu walichelewa, lakini nafikiri ni mambo ya usafiri kama baba alivyosema. Basi sina mengi zaidi ya kusema asante. Na sisi kama wanakwaya wa Msimbazi tunapenda kutoa shukrani yetu kwa kituo hiki, kwa baba mlezi wa hapa. Asanteni sana.
Baba Padre Dr. Mosha, tunakushukuru kwanza kwa kuwasindikiza vijana wetu wanavyuo. Tunashukuru ndugu zetu wanakwaya kutoka Msimbazi na wote ambao wamefika siku hii ya leo. Kwa kweli hata mimi kama alivyosema kiongozi wa Msimbazi, kiongozi wa vijana ambaye aliongea hata matangazo, kweli tulikuwa tunawasiliana kwa namna ya pekee. Alikuwa ananiambia idadi nyingine inaenda ikiongezeka hivyo hivyo.
Nikalinganisha na lile ombi la Abrahamu. Aposoma kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18, anasema Mungu, hivyo akiwa watu wangapi utahurumia? Anaenda akipunguza akipunguza akipunguza. Kwa hiyo naye alikuwa ananiambia idadi, anaenda akiongeza akiongeza. Jana usiku kwenye saa 6 na dakika kadhaa, kwa sababu pia nilikuwa na mkesha na waoblate, nikakuta ameniambia amefika 500. Nikasahau na jina langu. Basi hayo yote ni ya Mungu, kwa sababu mpaka alipofika tunapoanza huku akaniambia, Father, tufanye makundi mawili. Nikamwambia hapana, twende tu, Mungu atatuongoza, kwa sababu hii ni shule ya Mungu. Basi wote wanaweza kupata kile ambacho kinatakiwa kwa siku hii ya leo, na tutaenda vizuri kwa namna ya pekee. Ndio maana mlipofika Grotto ya Mama Bikira Maria, niliwashukuru. Kundi kubwa hivi sikusikia maneno mengine. Wanaweza kuja watu wachache ukaona wanasumbua kuliko hata watoto wa shule. Kweli nimegundua nyie ni wanachuo. Unajua kuna watoto wa shule na wanachuo, eh? Nyie ni wanachuo. Nashukuru sana. Kwa kweli, kwa namna ya pekee nashukuru baba kwa uvumilivu huo. Mimi baba, ikishafika siku ya Jumamosi, kwa kweli Jumamosi na Jumapili kama ulivyosema, silagi kitu mpaka kieleweke. Yaani nimeshajizoesha hivyo sababu nakuwa na makundi mbalimbali, lakini kwa leo kama mlivyosema ni kundi kubwa. Kundi kubwa nilipata nafikiri 2019 nilipofika mara ya kwanza kwa mwezi wa 8. Ilikuja dekania fikiri nani yote ya dekania ya nani Kibamba, si Kibamba, ilikuwa hata nilikuwa si Dar es Salaam vizuri. Yote ilikuja. Kwa hiyo kulikuwa na watu wengi mno. Kwa tunafanyia pale, lakini basi ilikuwa na fulani kidogo ingelingana kama ilivyokuwa hija, ilikuwa wengi. Hija ya tarehe 23 Pugu Day, maana yake walikuwa pia watu wengi, maana yake kulinganisha na miaka mingi iliyokaa hapa. Kwa hiyo baba, tunakushukuru kwa kusimamia vijana hawa. Mimi nikiona vijana wanakuwa na imani hivi nafurahi, sababu ndugu zangu, sehemu nyingine unaona wanaoshikilia shikilia imani zaidi ni wazee. Sasa si vijana tukijiweka vizuri na kuendelea na muondoko huo, hata hiyo salamu yenu nimeipenda, kwa sababu nafikiri ni moja ya mada iko kwenye moral theology, option for the poor. Na mimi bahatika kusoma soma hapo, lakini nikafikia tu master, sijasikia dokta angalau kwa huko mbeleni hatujui, sababu elimu haina mwisho. Kwa hiyo kwa namna hiyo, ndugu zangu, tunawashukuru kwa namna ya pekee kwa uwepo wenu na pia jinsi mlivyojitahidi kuwa wasikivu. Mimi naamini na nasadiki kila mmoja amechota walau kitu fulani. Huwezi kuja kuanzia masaa yote hapa, sasa hivi tunaelekea saa 10, kasoro dakika 2 almost, yani kuja hujapata kitu hapana. Tena wanavyuo, mimi nawaheshimu sana. Mungu awajalie sana, na ndugu zangu wanakwaya Simbazi. Basi ni kweli alikuwa anasema, naona akasema, lakini kweli hiki ni kipindi cha Kwaresma. Unapomkatalia mwenzako na kama mtu anakuuliza shida za kichungaji, alafu na shida, tukakubali tu. Nikaingia kwenye nani ile, kubali yaishe. Nikakubali yakaisha, sababu namshukuru naye alikuwa anafuatilia kwa hali na mali pamoja na yangu. Tunawashukuru, tunawaombea baraka za Mungu kama alivyosema Baba, tutawaombea baraka ya rehema kamili. Tunasali fanyia Baba Mtakatifu, na hapo pia tutatolea baraka maalumu kwa siku hiyo hii mliokuja kusali. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda sana, kwa sababu mimi naona pia vijana ni taifa la kesho. Na kazi nyingi mtashika, na kazi nyingi ziko mbele yenu. Tunawaombea baraka ya Mungu, hili gonjwa linalopita pita lipitishwe na upepo kusudi tuende vizuri. Yaani lipite mbali kabisa, walau liende sijui kwenye bahari ya Pacific, sijui ishie wapi huko, tuendeende vizuri kidogo. Asanteni sana, Mungu awajalie sana. Kwa jina naitwa Padre Balthazar Minde OSB, mkurugenzi wa kituo cha Hija. Nilifika hapa 2019 tarehe 1 mwezi wa 8, sikukuu ya Mtakatifu Alphonse Maria wa Liguori. Namkumbuka sababu pia ni mtaalamu na pia ni mtaalamu na msimamizi wa maadili. Kwa hiyo namkumbuka huyo baba, na ndio siku niliripoti kwa baba askofu na Ambaye alikuwa ndio anataka kukaribia kuachia madaraka kwa baba askofu mkuu Tadei. Kwa hiyo nikawaona wote wameshafika. Kwa hiyo ndio kuripoti kwangu. Mimi kwa kazi nimefanya sana mashuleni, nilikuwa mwalimu, fundisha fundisha mambo ya Bible knowledge, somo la Kiingereza, kwa hiyo nilikaa mashuleni sana. Sijapangwa parishini. Parokiani nilikuwa naenda kusaidia kama ninavyosaidia parokia hapa. Na kwa hiyo ndio mtindo. Baadaye nikawa msaidizi wa Baba Abate. Kwa hiyo nilipoondoka kule nilikuwa makamu wa Baba Abate kwa cheo cha monasteri kinaitwa priori. Na hapa nikaja nikawa pia priori na mkurugenzi. Priori maana yake ni katika nyumba ya kitawa, nafasi ya pili katika namba ya abate. Kwa hiyo naendeleza kazi hiyo na heshima zote. Basi kwa sababu pia hiki ni kituo cha hija, nashirikia basi mambo haya ya hija, kusaidia mambo mbalimbali ya kiroho, na siku za Jumapili na Alhamisi lazima namsaidia paroko hapa sababu anakaa peke yake, bado hajamletea msimamizi. Kwa hiyo tunacheza kazi hizo pamoja. Kwa kunakuja mapadi wanatoka seminari wanakuja kutusaidia mapadi wengine, lakini lazima tuunganishe nguvu zetu kwa pamoja. Tunawashukuru sana kwa hali na mali. Ninayo maombi mawili. Pale tulipochukua viti katika sehemu mbalimbali, wale ndugu wanafahamu, tunaomba virudi upande huo kwa sababu yake maalum. Sababu vimetoka sehemu tatu, kuna vya hapa, kuna vya kule, kuna vya kanisani vinajulikana. Wale ndugu watatusaidia kuvirudisha. Na kiongozi alisema tukimaliza baraka zote, tukisema nendeni na amani, msikimbie haraka. Kuna kitu muhimu anataka awaambie. Kwa sababu kuna msemo unaosema anayechelewa kwa mangi anazoa nini? Hajui. Lakini hamtazoa hiyo, mtazoa baraka zaidi. Asante sana.